Ficha, ujue kazi haijafanyika. Hapa kazi imefanyika, na niwapongeze viongozi, niwapongeze na wananchi kwa kuja kwa wingi huu. Sasa mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja kwenye hapa kwenu, kwenye kata yenu ya Mwangeza, mara yangu ya kwanza. Nishakuja hapa wa lini? Nilifika huku? Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki. Nakumbuka nilikuja na Msindai Nduguti na tulifanya mkutano Iyambi nafikiri. Na hapa basi, samahani nilisahau. Nilisahau. Sasa tumshukuru Mungu ameturudisha, ametuweka salama, tumekutana tena. Na niwashukuru kwa kunikumbusha, kumbe nilishakuja. Sasa ndugu zangu, hebu tuzungumze habari ya Mwangeza. Na hii habari ya Mwangeza ni habari ya Tanzania. Mambo nayo yasikia hapa ambayo yamesemwa na mwenyekiti wenu, haya ni mambo ambayo ni mambo sio ya Mwangeza peke yake, ni mambo ya Tanzania. Na kama ni mambo ya Tanzania, maana yake ni kwamba dawa yake inahitaji kuwa dawa ya Mwangeza na inahitaji kuwa dawa ya Tanzania vile vile. Sawa sawa. Sasa nataka tuyazungumze hayo na tuzungumze dawa yake. Kila mahali ambako nimepita na nimesikia hapa sasa hivi, michango, michango, michango. Watu wanalalamika, wanamalizwa na nini? Na michango. Hili ni tatizo la kitaifa, tatizo la kitaifa. CCM wanatumaliza kwa michango, wanatutia umaskini kwa michango, wanatunyonya kwa michango. Sasa hebu fikirieni, ukiwasikiliza CCM kuanzia yule mama yao, manake sio mama yangu, anataka tumuite mama hivi, sio mama yangu. Kila mmoja wetu hapa na mama yake, au sio? Si kila mmoja na mama yake hapa. Yule ni mama yake Abduli, mimi na mama yangu na nyie mna mama yenu, sio? Kwa tumuite mama Abduli, na mtoto wake anaitwa Abduli. Mama Abduli. Mama Abduli anatuambia hivi alivyo mzuri, alivyo mwema. Si mnaona nyie hamjaletewa picha zake nyingi huku, zitakuja, wala msikae msichoke, zitakuja picha zake, mara amekaa hivi, mara hivi, mara Mama Abduli anasema hivi, ameondoa ada mashuleni, elimu ni bure. Si wanasema hivyo? Elimu ni bure. Ameondoa ada. Ada ilikuwa shilingi elfu ngapi? 20,000. Kwa huyu mama Abduli ni mtu mwema kweli, ametuondolea ada ya shule ya 20,000. Sasa ada hamna, ila michango imeingia. Mara mchango wa lishe, mara mchango wa mtihani, mara wa choo, mara wa nyumba ya mwalimu, mara wa nini, mara wa mtihani, mara wa mlinzi. Ukihesabu jumla ya hiyo michango ambayo mzazi wa Mwangeza unalipishwa, Na huyu mama aliyetuondolea ada, michango ni zaidi ya 200,000. Ada ameondoa 20,000, michango ni ngapi?
Tano kwa wakati moja.
We jumlisha jumlisha tu, ijumlisha jumlishe tu, ni malaki kila mwaka, kila mwaka.
Tano kwa wakati moja.
Kwa hiyo mzazi wa Mwangeza na mzazi wa Tanzania, mtoto akienda shule unaanza kuugua, iwe ni shule ya msingi, iwe ni sekondari, iwe ni chuo. Badala ya shule kwa watoto kupata elimu kuwa sababu ya faraja, inakuwa ni sababu ya majonzi. Umaskini unaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya michango. Nasema uongo?
Kweli. Wachane hao.
Si, kwa msingi si miaka 7 utachangishwa hiyo michango ya 200,000 au zaidi mara miaka 7. Mara miaka 7. Anaenda sekondari miaka 4, mara mchango wa ndoo, mara wa jembe, mara wa nini, jamani, beleshi,
Madawati, madawati,
fyekeo, dawati, chakula. Mtoto miaka 4 ya sekondari, umaskini umeingia ndani ya nyumba.
Baba hana uwezo.
Nasema uongo? Akienda kidato cha 5 na 6, mwendo ni ule ule, kama ule wimbo wao ule, CCM mbele kwa mbele, michango mbele, michango mbele kwa mbele. Nasema uongo? Kama tunawasingizia mniambie wazazi wenzangu, niongee mengine.
Hiyo ni kweli.
Wanatuangamiza kwa nini? Kwa michango, huku wanatukejeli, huku wanatucheka kwa kutuambia wameondoa ada, elimu bure. Huko sio kutucheka, huko sio kutudharau, huko sio kutukejeli. Mama Abduli na wana CCM wenzake, msicheke, ni Mama Abduli. Mimi namjua mtoto wake anaitwa Abduli. Mnanielewa? Sasa hiyo ni ya shule tu, hiyo ni ya shule tu. Mara unakuja Mwenge,
Mchango.
mchango toa, Toa, unatoa na wa Mwenge. Tunaelewa? Ukisipotoa ni mwendo ule ule, mbele kwa mbele, migambo migambo na mapolisi, unapelekwa kwenye ofisi, unaenda kuumizwa huko, au wanakunyang'anya ng'ombe, wanakunyang'anya mbuzi, wanakunyang'anya kuku, alafu wakienda ofisini hivi wanagawana zile hela walizokuwa wanazikusanya, wanaanza kuzinywea pombe hapo hapo, wala hawaendi mbali. Nasema uongo? Nanielewa? Sasa hiyo ni kwenye shule na Mwenge. Tuje kwenye mazao. Nyie watu wa Mwangeza, hili bonde hili ni kitunguu, sio? Na dengu, na mahindi na alizeti. Nyie ni wakulima hodari sana, au nakosea? Sasa hebu tutafakari sisi wakulima wa Mwangeza. Kama unalima, iwe kitunguu, iwe alizeti, iwe dengu, iwe mahindi, hicho unachokilima ni cha kwako pale tu unapohangaika nacho. Utafute mbegu, uandae shamba, ulime, upeleke trakta, upalilie, upande, upalilie. Kama Wakija wadudu waharibifu uweke dawa. Yote ambayo mnayatumia kwenye nini? Kwenye kilimo, mnahangaika wenyewe, hakuna anayewasaidia hata huyu, hata huyu. Hayo mazao ni ya kwenu wakati huo. Sasa umeshavuna, umeshavuna. Si mnavuna mahindi sasa hivi? Wanakaribia, wanajiandaa, wanajiandaa, wanajua msimu wa kitunguu, wanajua msimu wa mahindi, wanajua msimu wa dengu, wanajua msimu wa alizeti. Sasa hivi wanajiandaa, wanaanza kuweka maandalizi. Unajua ni nini? Mageti barabarani, mageti barabarani. Ukitoka hapa Mwangeza mpaka Singida mjini kuna mageti zaidi ya 20, na katika kila geti yakipita mahindi toa hela, ikipita alizeti toa hela, ikipita kitunguu toa hela, ikipita dengu toa hela. Chochote unacholima toa hela. Ukivuna, inapofikia karibu ya hela, hayo mazao mnayagawana. Wakati unahangaika kuyatafuta ni wewe peke yako. Ikifika kwenye pesa mnayagawana,
Wakati milima
iwe ni mahindi, iwe ni alizeti, iwe ni kitunguu, iwe ni dengu.
hata pombe tunatoza ushuru pombe.
Nanielewa?
Hata pombe wanatoza ushuru, hata pombe.
Tunaelewana? Fikiria, unagawana, unagawana, unagawana na watu ambao hawajakusaidia chochote katika kutafuta, hawajakusaidia chochote. Hao ni wakulima. Tuje wafugaji, mnaofuga ng'ombe. Ng'ombe akiwa zizini, mchango, au sio? Hamtoe 7,000 kwa ng'ombe, 7,000 kwa kichwa, sawa sawa. Hapo hajaumwa. Akiumwa unaenda kumtafuta bwana mifugo, toa hela. Wakija chanjo wanachanja bure, toa hela, sawa sawa. Ikifika kwenda kumpeleka mnadani, una shida, unataka kupeleka watoto shule, kibali, hela. Yaani unapohangaika na huyu ng'ombe muda wote, mtendaji wa kijiji hataki hata kumjua. Unapotaka kwenda kupata hela, anakuambia yeye ndio anayetoa kibali. Alikusaidia kuchunga? Alikusaidia kuchunga? Sio wizi nini?
Ongea ukweli.
Sio wizi nini?
Wizi. Huo ni wizi.
Hajakusaidia chochote. Unapotaka kwenda kuuza, unamfuata nyumbani kwake au ofisini, hataki hata kumuona ng'ombe mwenyewe. Anambia leta hela. Unampa hela, ndio anakuuliza he, wa rangi gani? Haendi kuhakikisha, hataki kujua umemwiba au wa kwako. Hiyo sio biashara yake, yeye ni hela. Hela unapeleka mnadani. Wakati unafika mnadani, akikanyaga tu mnadani, unalipa nini? Ile Wasukuma kule nilipoenda wanasema ukifika tu, akikanyaga tu mnadani unalipa makanyagio. Sasa mimi nikauliza, sasa CCM siku hizi wanatoza mpaka makanyagio ya ng'ombe. Wanasema mheshimiwa, wewe uelewi. Makanyagio manake ni ushuru wa nini? Wa mnada. Yaani ng'ombe akikanyaga tu kosa. Ni hela mbele kwa mbele. Ameingia kule wanakoimbwa na dalali. Si mnafahamu? Nyie wafugaji mnafahamu. Bwana dalali anavyoimba, hey, nauza. Akiimba bei yake utaipata yote. Utaipata yote. Na pale umekatwa hela. Kwa ng'ombe akiwa zizini hela. Mgonjwa hela. Anachanjwa hela. Unataka kwenda Umemchinja, utauza nyama bure? Wanakuja wa kwanza, anakuja bwana mganga tena, bwana mifugo, hakagui chochote, anashikashika hivi, anagonga muhuri, hela hela. Wewe ng'ombe, hakuna bwana mganga hata siku moja umetoa hela atakwambia huyu ng'ombe sio, hayuko salama, haijatokea. Anashikashika hivi. Wewe kama nyama ina wadudu utajuaje kwa kushikashika hivi? Anagonga muhuri. Unaliwa. Tunaelewana? Sasa utauza nyama bure? Hela. Ananunua nyama muuza mshikaki. Si wanachoma mshikaki mnadani? Atauza mshikaki hivi hivi? Hela. Kuna kina mama wanapika wali mnadani, au sio? Wali nyama ili wapita njia kama mimi tule. Watauza wali nyama hivi hivi? Hela. Yamebaki sasa mamifupa mifupa, mamiguu yale makongoro. Yanapikwa supu, au sio? Wewe utauza supu ya makongoro hivi hivi? Hela. Kimebaki kichwa. Na kichwa nacho huwa kinapikwa supu. Si mnajua? Utauza supu ya kichwa cha ng'ombe bure? Hela. Hela. Imebaki ngozi. Utaenda kuuza ngozi bure? Thubutu. Hela. Mnanielewa? Hii ni habari ya Mwangeza na hii ni habari ya Tanzania. Hii ni habari ya wakulima na wafugaji wa Tanzania. Mwalimu aliita nini? Mwalimu Nyerere, baba yao. Sawa? Mwalimu Nyerere aliita unyonyaji. Aliita unyonyaji. Wanatunyonya. Aliwaita Mwalimu makupe. Tunasumbuliwa na makupe ya CCM. Mnanielewa? Sasa nyie wakulima na wafugaji mnafanywa hivi. Wafanyabiashara wameachwa salama. Mwenye kaduka hapa hajatembelewa na TRA. Ukishatembelewa na TRA wanachukua ya kwao. Wanakuja halmashauri wanachukua ya kwao. Una mgahawa wanachukua TRA, wanachukua na halmashauri. Una ka guest house wanapita wanachukua. Umeweka nyanya chini, kitunguu unauza wanachukua. Nasema uongo? Umeweka maandazi au chapati wanapita wanakusanya. Nasema uongo? Kuna mfanyabiashara hakuna aliye salama hata kidogo, hata mmoja. Na mapolisi hawa hawako salama hata mmoja. Hawa akikuonyesha ile risiti ya mshahara wake yeyote hapo, wewe unafikiria wako salama? Hawako salama. Akikuonyesha risiti ya mshahara, nusu ya mshahara ni hela imekwenda kwa haya makupe haya. Mnanielewa? Alafu haya mapolisi anafanya kazi akishazeeka, wewe muone alivyo mkakamavu hivi sasa hivi, kwa sababu ana nguvu. Akisha staafu, ameshazeeka sasa, amefanya kazi serikalini miaka 30 ya upolisi, hana nguvu, anataka kupumzika, anaenda kukumbana na ile kubwa yao sasa, inaitwa kikokotoo, anaenda kukokotolewa. Sasa iko hivi kwa wafanyakazi, nyie mnafikiri wako salama? Umefanya kazi miaka 30, umezeeka, huwatishi tena kwa sababu na hii uniform umeiacha. Ukienda kudai kiinua mgongo, sheria ya zamani ilikuwa inasema unalipwa kiinua mgongo cha miaka yote uliofanya kazi. Kama ni miaka 30 unalipwa kiinua mgongo cha miaka 30. Wamekuja hawa, huyu mama Abduli na ma-CCM wenzake, wakaleta kikokotoo. Kama umefanya miaka 30 bwana afande, nikwambie, Watakupa miaka 10, miaka 20, wanasema hii tunakuwekea. Yaani hii serikali ikuwekee wewe hela umestaafu. Ikuwekee wewe hela umestaafu. Huna uniform ya kuwatisha tena. Hizo za miaka 10 wanakupa, za miaka 20 wanatia ndani, wanasema wanakuwekea. Za miaka 10 zikiisha, unafuata za miaka 20. Uniform hii. Haya, unaona wewe mzee unatafuta nini hapa? Wakati huo ni mchafu mchafu, huna hela. Sio mkakamavu hivi.
Kweli kabisa.
Huna hela. Wewe mzee mbona unazaga zaga hapa nini? Jamani, nimefuata kiinua mgongo changu. Kiinua mgongo gani wewe mzee? Unatembea na makaratasi mengine yamechakaa kwa sababu hata huyatunzi sawa sawa. Unaambiwa mhusika hayupo, njoo mwezi ujao. Ukirudi mwezi ujao unaambiwa njoo mwezi ujao. Na huku nauli huna, huna mahali pa kulala, pressure inapanda, unakufa. Wachungaji wanakuja kukuombea, wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kumbe umetwaliwa na kikokotoo. Nani yuko salama? Niambieni, nani miongoni mwetu yuko salama mbele ya haya makupi? Nani yuko salama? Mapolisi hao hawako salama, mkulima hauko salama, mfugaji hayuko salama, mfanyabiashara hayuko salama, hakuna aliye salama. Tuko salama, letu ni hili, ama zao, ama zao, ama zetu, ama zao, ama zetu. Tusipowaweza watatumaliza, watatumaliza, kwa sababu nia yao ni mbaya kwetu. Wanakusanya hivyo, hawana msaada wowote kwa wananchi. Nenda hospitali unaumwa, wanakuambia uwe na ile ya bima, ile bima, au sio?
Ndio.
Ukienda hospitali una bima, unaonyesha hivi, utamuona daktari. Ikifika kutibiwa anakuambia kanunue dawa pale.
Hapo umeongea.
Unaambia jamani, mbona nina bima? Wanakuambia hiyo ni ya kumuona daktari tu, hiyo ni bima ndogo, hiyo ni ya kumuona daktari tu, kanunue dawa pale.
Kwenye duka fulani.
Unanielewa? Hospitali zamani, na sio zamani sana, hospitali ilikuwa mahali tunaenda kutibiwa. Unaenda unapokelewa, unamweleza daktari shida yako, anakuandikia dawa, unaenda dirishani unapata dawa, zingine unazinywea pale na nyingine unapewa za kwenda nazo nyumbani. Haikuwa hivyo? Kama ni sindano unapigiwa sindano pale. Haikuwa hivyo? Leo hii hospitali zetu ni mahali pa kuelekeza, pa kumuona daktari ili atuelekeze tukanunue dawa wapi. Hawana msaada wowote, hawana msaada wowote kwenye elimu. Watoto wetu wanahangaika kwenye elimu kila mahali. Hawana msaada na watoto wetu wakifuzu mtihani, wakimaliza chuo hawapati ajira. Hawana msaada kwenye maji, hawana msaada kwenye afya, hawana msaada popote. Kazi yao ni kutunyonya tu. Ama zao, ama zao, ama zetu. Mnanielewa? Ama zao, ama zetu. Na sisi wote linatuhusu hili. Sio askari, sio nesi, sio mganga, sio bwana mifugo, sio mkulima, sio mfugaji, sio mfanyabiashara, sio bodaboda. Wote linatuhusu hili. Tumalizane nao. Salama yetu ni tumalizane nao. Na tunamalizana nao kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi. Mimi nilikuwa mbunge.
Wa Singida Mashariki, Ikungi kule, misimu miwili. Msimu wa pili haukumalizika kwa sababu ya mambo walionifanyia, na wakanifuta ubunge nikiwa hospitali nimelazwa, natibu majeraha ya silaha ya bunduki, risasi 16. Ukienda kuhesabu matundu ya risasi kwenye gari yangu pale yako 32. 16 zilinipata. Wakati nahangaika kuokoa uhai, nikafutwa ubunge, na kwa hoja kwamba ni mtoro, hatujui aliko, hatujui aliko. Nimepigwa risasi bungeni, katikati ya vikao vya bunge, ila nimekuwa mtoro wa kufutwa ubunge. Sasa nilikuwa nazungumza ya jimboni kwangu. Sisi tulifuta michango, tulifuta michango, tulifuta mageti ya ushuru wa mazao jimbo zima. Na nitawaambia tulifanyaje, na nitawaomba mtafakari hiyo njia tuliyoitumia, muone kama na nyie mnaweza kuitumia. Tuliambizana hivi kwenye uchaguzi wa vijiji wa mwaka 2009, tukaambizana hivi, tukipata wenye viti wa vijiji wa idadi yoyote ile, wakati huo wilaya yetu na vijiji ilikuwa jimbo moja, vijiji 101. Tukaambizana yeyote atakayeshinda uwenyekiti wa kijiji, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuitisha mkutano mkuu wa kijiji na kutangaza uhuru kijijini. Uhuru wa namna gani? Kutangaza kwamba kuanzia siku anapochaguliwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuchangishwa chochote. Narudia, tuliwaambia wenye viti wetu, tangaza uhuru kijijini kwako, ni marufuku kuchangishwa watu wako. Na michango huwa inachangishwa na nani? Na wenye viti na vitongoji na migambo. Mwenyekiti ukisema mimi sitaki mchango, nani mgambo ataanzia wapi? Mgambo anategemea awe na mwenyekiti wa kijiji au kitongoji. Tulipata vijiji 11 tu kati ya 101. Tukatangaza uhuru wa vijiji hivyo 11. Wakakataa kunini? Wenye viti wao wakatangaza michango hakuna. Vijiji vingine 90 vilivyobaki walivyoona hawa 11 hawachangi, na wenyewe wakasema kama huko hawachangi na sisi hatuchangi. Wana gereza la kufunga wana vijiji 101 liko wapi? Liko wapi? Tuliifuta kwa kuwa na wenye viti wa vijiji. Tulipopata madiwani 2015 tumepata madiwani 10 kwenye kata 13 za jimboni kwangu. Madiwani 10 tuliwachakaza CCM vibaya. Tukasema jimboni kwetu marufuku kuwa na geti ya ushuru wa mazao. Ukikuta geti tengeneza kuni. Huwa sio geti za chuma, huwa ni za magogo. Tengeneza kuni. Na zilitengenezwa kuni. Walimfunga nani? Walimfunga nani? Wakienda kwa wananchi, wanasema mbunge amesema tusilipe. Ukitaka tulipe, mwite mbunge aje atuambie tulipe. Na mi hawaji, wanajua moto. Unaelewa? Hawaji. Tukafuta mageti, tukafuta michango. Watu wamejenga mabati, wameweka sola, watu wametengeneza maendeleo kwa sababu hawanyang'anywi pesa Zao, na bado Mungu hakuacha kutuletea mvua. Kwa tukiwaondoa hawa CCM, wao wanataka tuamini kwamba bila wao hamna maisha. Mungu ataleta mvua tu. Mungu haachi kuleta mvua kwa waja wake. Uwe na CCM huna, ataleta tu. Ila ukiwa na CCM chochote unachopata mnakigawana. Sisi tulimaliza hiyo. Na tulimaliza kwa sababu tulichagua wenye viti wa vijiji. Hiyo inawashinda nyie watu wa Mwangeza? Inawashinda? Tulimaliza mageti kwa sababu tuliwashinda kwenye udiwani. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata wa ODC ni diwani. Hiyo magendo huwa yanaanzia huko. Tukiwanyang'anya udiwani, magendo wanayafanyia wapi? Na hiyo inawashinda? Inawashinda hiyo? Kwa hiyo kama kweli tumechoka na huu unyang'anyi, kama kweli tumechoka na huu unyonyaji, kama kweli tumechoka haya makupe, jina la Nyerere makupe, tuwatengenezee mradi mwezi wa 10. Tuanze mwezi wa 10, sio mbali. Tuna miezi mitatu. Tafuteni watu majasiri, watu werevu wa kuwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na wa vijiji vya kata hii, na wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri. Kila nafasi inayogombaniwa wawekeni wagombea. Na mwaka huu atakayeangua mgombea wetu, na waambieni mchana kweupe, jua halijazama, watu wa Mwangeza, yeyote atakayeangua mgombea wenu, si mnakaa nao hapa? Si mnakaa nao hapa? Mnamalizana naye. Mnamalizana naye. Na huyo atakayeachwa awe mgombea pekee ili awe mwenyekiti wetu bila sisi kumchagua, mnamalizana naye vile vile. Haiwezekani, haiwezekani nchi nzima wafute uchaguzi, tuna watu ambao hatujawachagua wanajiita wenye viti wetu. Mmenielewa? Mkilegea imekula kwenu. Mkiogopa imekula kwenu. Mkijawa hofu imekula kwenu. Mkiwa majasiri mnapata ukombozi. Mnanifahamu? Mmenipata? Tukimalizana na wavijiji, tunajipanga kwa madiwani na mbunge na Mama Abduli. Sawa sawa? Tunajipanga na diwani. Nimeambiwa amejificha mahali. Mwambie atoke tu hizi siku zake za mwisho mwisho. Asiwe na hofu. Asiwe na hofu. Sisi zengwe letu tunamtengenezea hadharani kwa wananchi. Tunajipanga kwa udiwani, ubunge na Mama Abduli. Sawa sawa? Mnajua namna ya kuwafanya madiwani wao kwa sababu mna uzoefu huo, au sio? Kazi kubwa ni kuhakikisha mgombea wetu wa udiwani tunamfanyia kampeni, anashinda, tunalinda kura, anatangazwa mshindi. Na tunahakikisha kwamba mgombea wetu wa ubunge tunafanya kampeni kata nzima, tunasaidiana jimbo zima, anashinda, tunamlindia kura zake mpaka atangazwe mshindi. Na Mama Abduli tunamshughulikia, na tunaomba nchi nzima vile vile wamshughulikie akale pension Kizimkazi kwao Zanzibar.
Sawa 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 sawa.
Mnanielewa? Na hiyo inahitaji nini? Tujipange. Kura yako wewe, kura yako moja ya hapa Mwangeza na ya mwenzako na mwenzako na mwenzako na mwenzako ni sawa na matone ya mvua. Ikiwa tone moja halina maana, lakini ikiwa matone na matone na matone na matone yanatengeneza mvua, yanatengeneza mafuriko, tunamsomba Mama Abduli, tunampeleka.
Kwa kufanya udalali wa mali zetu, tumwambie hizi zinamtosha. Mnanifahamu? Kama ameuza bandari, anauza misitu hekta milioni 9, ameuza kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro alichojenga Nyerere. Wamasai wamefukuzwa wiki 2 zilizopita, vijiji 9 wamebomolewa. Anafukuza Wamasai nchi nzima. Sasa huyu mama tukimwongeza, akiongezewa mitano, hii nchi itakuwaje? Hii nchi itakuwaje?
Imeharibika.
Kwa hiyo tumtengenezee utaratibu akalee wajukuu Kizimkazi. Sawa sawa jamani. Na yote hii inatutegemea sisi. Yote hii inakutegemea wewe. Usiseme kura yangu peke yake, kura yako na ya mwenzako na ya mwenzako itatengeneza mafuriko ya kura, tutashinda. Sawa sawa. Tutashinda kwenye vijiji, tutashinda kwenye udiwani, tushinde kwenye ubunge na tumpeleke Mama Abduli Kizimkazi. Sawa sawa. Mmenifahamu? Mmenipata wa Mwangeza? Basi naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kuwashukuruni tena kwa mapokezi haya, na niwashukuru sana kwa upendo wenu. Mambo ambayo yalinipitia mie, bila upendo wenu leo nisingekuwa hapa. Bila ukarimu wenu na maombi yenu wala nisingekuwa hapa. Kwa niwashukuruni sana. Tuendelee kuombeana. Huko mbele huko sio kuzuri sana. Maombi na tutahitaji nguvu zetu na ushirikiano wetu wote. Tukifanya hivyo tutakuwa salama. Mnanipata?